Ana furaha, ana furaha, hata kama ana furaha, ana furaha akipitia kwamba Yanga ikicheza na timu nyingine ikifungwa ndio anapata furaha, lakini ndani ya nyumba Simba hana furaha. Furaha anaipata kupitia kwa jirani. Na huyu alitufunga leo Tabora.
Unamfurahisha Simba.
Marudiano atatuuliza ametufungaje. Tunaandika kisasi. Azamu tunamwandikia kisasi. Tutakutana. Yule tutampiga 5-7. Huyu na tutampiga 5-7. Ana bahati hatuna mabeki. Aucho hawezi kuwa beki. Mwamnyeto alikuwa peke yake, lakini tunashukuru Mungu tumefunga goli 3. Tutajipanga tena, timu itakapoingia tena tutajipanga upya. Ila tunaumia, ipo pale pale. Mwaka jana tumefungwa, lakini tulifungwa mechi 2, lakini ubingwa tumechukua. Ubingwa uko pale pale. Yanga bingwa. Hata tufungwe mara 3 Yanga bingwa, tutashinda tu. Tuna maumivu, tumefungwa mfululizo pointi 6 ni nyingi.
Pole sana mwananchi.
Lakini pointi moja tukirudia tutakaa pale. Sisi ndo baba mwenye nyumba. Simba ni mama mwenye nyumba, sisi ni baba mwenye nyumba. Watambe tu, watambe kwa muda.
Wanasema mmeng'atwa na nyuki.
Sio mbaya.
Mnatembelea maumivu.
Sisi tumewapiga mara ngapi? Tumewapiga mara ngapi? Mara 4. Mara 4.
Maji ya kale hayanuki.
Tumempiga mara 4 na bado tutampiga tena mara 5.
Simba unalamba asali.
Tutampiga mara 4.
Msogea kwanza.
Furaha hana bwana.
Mwache alambe.
Furaha kupitia kwetu sisi.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Furaha anaipata wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Au silambe wewe.
Na wewe umelambwa mara ngapi?
Ngoja, umelamba asali.
Tumekulamba mara ngapi?
Ah, umepewa ice cream ile.
Tumekulamba mara ngapi? Tumekulamba mara ngapi?
Wamenyonya hapo nani ile? Wamenyonya.
Kiwale, wanataka kuhama uwanja, wanasema kuna hujuma hapa.
Tumekulamba mara ngapi? Huyu mke wangu mimi mumewe.
Wanataka kwa nini?
Uwanja kuna hujuma.
Wewe mke wangu.
Hivi mlimsikia msemaji wao alivyosema? Uwanja wakabidhiwe ni wa kwao. Leo watakawame. Jamani, mtu anamaga kwao. Ah, jamani mnaniaibisha mashabiki wa Yanga. Unahama kwenu?
Furaha yako unapitia kwa watu wengine, sio wewe kunipiga mimi. Umeelewa?
Ngoja, ngoja.
Yaani wewe ungenifunga mimi ningekupigia magoti, lakini wewe unapitia kwa mtu mwingine. Kwangu mimi nakuona mchumba tu kwangu.
Ngoja. Ngoja kwanza. Unajua hawa walitamba sana. Oh. Ni kweli, hawa waendelee kubaki huko, wanaoumwa waendelee kupewa tena huko, wapewe njano na nyekundu, waendelee kubaki ili sisi tuendelee kusogea mbele. Tukiwaacha hata pointi 6, 7, 8 inshallah zinatosha.
Sasa hizi pointi ngapi imewacha?
Moja.
Moja ndogo Kiwale.
Moja ndogo kwa Yanga kweli. Kwa Yanga moja ndogo. Lakini tunaomba Mungu wapoteze nyingine. Itokee timu nyingine wafunge 3. Pointi 3. Inshallah. Hapo umenikumbusha. Hii asali. Bwana, unajua amepewa nini? Subiri kwanza. Waje, ngoja tuonje asali. Ngoja, ehe. Wanasema wamekula ukwaju.
Tumeshawapa na asali.
Walipomaliza kula ukwaju, wakalamba asali.
Wametoka kwenye ukwaju hadi asali.
Wametoka kwenye ukwaju. Azam wamewalambisha nini? Wamewalambisha ukwaju. Huko wamepewa asali, wamejilamba. Kesho wanakuja napewa chumvi.
Wanapewa chumvi. Fountain Gate.
Chumvi. Na Fountain Gate, wewe Fountain Gate wa moto. Ogopa sana. Ogopa timu ambayo inachipukia hivi karibuni, afu ina kasi ya hali ya juu. Ogopa sana. Afu wachezaji wengi pale ni wabongo. Ogopa mbongo akikukamia. Wewe Fountain Gate wa moto, timu ambayo inazungumziwa kwa wingi. Ndugu yangu Isambuzi kila siku anaendelea kusema Fountain Gate itashinda. Mara ya kwanza inakuja kumfunga Yanga bado.
Kwa hiyo Yanga sasa amekuwa kibonde wa timu ndogo.
Hey, timu ndogo zote zinapata kwa kuponea. Zote zinapata kwa kuponea. Ngoja, ngoja nilambe asali, ngoja. Timu ndogo zote sehemu ya kushinda ni Yanga. Wakishindwa hapa hawawezi kushinda tena. Sababu sisi tukishindwa kushinda tumetoa draw. Sababu sina asilimia nyingi sana kwa timu yetu sema tunaweza kushinda kila mechi. Tutakuwa naongopa. Sababu bado tunatengeneza wachezaji wetu, kocha anaangalia ampange nani amwache nani. Akishakaa kwenye krimu yake hawatufungi. Kwa wasije wakazubaa mpaka tukafika dirisha dogo bado tuko kileleni, watapotea.
Aucho leo anacheza kiunga kama beki wa kati.
Hey, lazima ilipaswa acheze hivyo kwa sababu asingecheza hivyo. Yule mtoto namba 31 mgongoni anafunga huyo. Hey. Wajua wale wameshindwa kuelewa, wangemkaba yule dogo, wangemwacha kumkaba Yacouba Songne. Wamemkaba sana Yakuba na nani huyu na nani na Makambo.
Wakisahau kama kuna yule dogo anacheza mpira mzuri na yule namba 6 yule. Kwa hiyo namba 6 kwa anamwangalia sana yule dogo namba 31. Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea hapo, ameweza kufunga. Kama ile goli la tatu. Oh, nimeshangilia. Hey!
Ukasema hii imeisha.
Hii imeisha. Ile goli mara mwisho kumuona ni Aziz Ki alifunga goli kama lile kuunga. Imepigwa kaunga, hajatuliza.
Diarra leo haoni golini.
Ataona wapi? Diarra anaona akiwepo Baka. Diarra anastiliwa sana na Baka.
Golikipa mzuri kumbe ni mabeki.
Hey, kipa mzuri ni mabeki tu. Kipa mzuri ni mabeki, na ndio maana unaona mabeki wa kipwaya tu. Wewe ule mpira unapigwa na mtu kashiba kala vizuri, mpira una spidi kweli kweli. Wewe kipa gani ambao unaweza kusema nitadaka vizuri ule mpira hapa na hapa mpira? Hamna kipa wa hivyo. Kipa mpira unapoozwa kwanza na mabeki, ukija kwako mwepesi unauchukua. Wewe Diarra hajaona mpira hata huu. Alafu Yanga mpira alopiga golini ukaleta impact ni huu Wanzinze na ukaingia golini basi.
Shukrani sana Kiwani.
Nashukuru bwana.
Mbinu, umesikia? Hivi hivyo dada, sio kama unanisikia?
Kama tutaki.
Si unanisikia? Hivi mechi dabo dabo zote za kasi, wachezaji watakuwa na nguvu.
Uwanja
Ina ushindani?
pointi 6 zote tumepoteza kwa sababu gani?
Lakini hata hivyo tumekuja sisi kutani, tumepoteza mechi ya kwanza kabisa.
Hatuji hapa tena, hatuji hapa.
Mimi mabeki sina kwa leo.
Watacheza wenyewe.
Hiyo nimekubali, nimepokea mikono yako miwili, lakini mimi hao hawanipi pressure hata siku moja.
Na mechi ya marudiano watatuambia wametufungaje.
Nimepishana nao timu moja.
Kwa hiyo mnasema mnahama uwanja, mnaelekea wapi sasa?
Sisi tunataka tuende pale tukapidili hata Zanzibar tuende. Lakini sisi hapa tutaki kwa sababu tunaumia, tunatoa hela nyingi, na kwa nini watufanyia hivyo?
Si mmefungwa, Tabora alikuwa bora.
Haina shida, tumekubali matokeo. Lakini sisi ndo wananchi, tumekataa uwanja huu, hatuutaki.
Hamutaki uwanja.
Hey, hatutaki.
Mapema sana mbona?
Mapema? Wewe unaona mapema?
Pointi 6 mapema.
Wewe usiongee maneno hayo.
Simba wanatamba, wanakwambia ubaya ubwela umeanza kufanya kazi.
Hamna wewe ubwela wewe, mimi hao wanifanye lolote hao. Mimi kwangu wachumba tu hawa.
Na Simba anapata furaha kupitia timu nyingine.
Hey, pointi moja mimi hao siwaogopi pointi moja. Subiri sasa mechi zinasimama, tunaenda kwanza kimataifa. Tukirudi sisi tuna mwendo kasi kama kawaida. Pointi 3 tunabeba.
Na Simba anafurahi akicheza, furaha inapatikana kwenye timu nyingine.
Wewe mimi sijui mnasema sijui nani, sijui nani yule, mimi anichezeshi mpira kama hivi. Sawa? Mkwala na mkwala gani? Juzi umeona pale jana wamesema wanajifanya wamecheza mpira, umeelewa? Hamna mpira waliocheza pale. Watoto wadogo wao ndio maana wanajifanya wameshika mpira. Lakini
Aziz Ki anapoteza penati leo.
Aziz Ki nimekubali. Hata Ronaldo mwenyewe anakoseaga. Sawa? Madrid mwenyewe anakoseaga mambo kama hayo. Sisi tumeshakubali.
Imeshuka.
Hamna kiwango kimeshuka.
Timu yake.